Wa Rukwa, sekta kuu za kiuchumi tumeshazitaja kama nilivyoeleza hapo, lakini zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa mkoa kwa kutoa malighafi za viwanda, ajira, mapato na hata chakula. Bila kusahau maliasili ambako hata mkaa, unapozungumzia sekta ya uchumi ujue kwamba hata ule mkaa unapatikana kutoka sekta ile ya maliasili ambayo nayo iko kwenye sekta yetu ya uchumi. Katika mkoa wetu kilimo ndio shughuli kuu ya kiuchumi na inayoajiri watu wengi. Kwa miaka mingi kilimo kimetupatia chakula cha kutosheleza mahitaji yetu na kuwa na ziada ambayo huuzwa nje ya mkoa. Mazao yanayolimwa kwa wingi katika mkoa wetu sote tunaelewa kwamba ni mahindi, mpunga, ulezi, alizeti, maharage, ngano, mtama na mihogo, ingawa pia tuna viazi vitamu, hata viazi mviringo, vyote hivyo vinalimwa katika mkoa wetu. Eneo tulilonalo linalofaa kwa kilimo tunaona tuna hekta 1,660,600. Kati ya hizo eneo lililolimwa katika msimu wa mwaka 2019-20 ni hekta 533,726.5 sawa na asilimia 32.14 ya eneo lote linalofaa kwa kilimo. Na mavuno kwa mwaka huo uliotajwa yalikuwa ni kiasi cha tani 1,173,326.91 za mazao ya chakula. Haya ni mazao mbalimbali ya chakula. Na tani 109,494.42 za mazao ya biashara, hivyo kufanya jumla ya uzalishaji wa mazao yote, yani chakula na biashara, kuwa tani 1,282,821.33. Katika uzalishaji wa nafaka hususan mahindi, mkoa wetu zao letu kuu la chakula na biashara ni mahindi. Zao hili hulimwa na takriban wakulima wote wanaojishughulisha na kilimo cha mazao. Na katika msimu huu wa 2019-20 jumla ya hekta 239,603 zililimwa zao la mahindi. Eneo hilo ni sawa na asilimia 52 ya eneo lililolimwa mazao ya chakula. Uzalishaji wa mahindi katika msimu huo wa 2019-20 ulikuwa ni tani 585,723 sawa na asilimia 51 ya uzalishaji wa mazao ya chakula. Tukilinganisha mikoa yote katika nchi yetu, utakuta kwamba mkoa wa Rukwa ni wa pili kwa uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa baada ya mkoa wa Ruvuma. Hilo limeshazungumzwa tena. Na lakini mahitaji yetu ya chakula kwa mkoa wa Rukwa kwa mwaka 2020-2021 kwa idadi ya watu 1,350,964 ambayo ni makadirio ya mwaka 2021 ni jumla ya tani 432,308.48. Kati ya hizo tani 364,760.28 ni za mazao jamii ya wanga na tani 67,548.2 ni za mazao jamii ya mikunde, hivyo kuwa na ziada ya tani 508,820.93 ya mazao ya chakula mchanganyiko. Kati ya tani 364,760.28 za chakula cha jamii ya wanga, kiasi cha mahindi kinachohitajika ni tani 291,808.22 sawa na asilimia 80 ya chakula jamii ya wanga. Hivyo ziada ya mahindi ni tani 293,914.59 na mpunga ni tani 38,485.08.
Natumaini hapo itakuwa imeeleweka vizuri tunavyojaribu kutenganisha mahindi na yale mazao mengine ya chakula. Sekta ingine ambayo ni tegemeo kwa mkoa huu ni sekta ya mifugo. Sekta hii ya mifugo sote tunafahamu mkoa wetu unavyotegemea sekta hii ya mifugo hususani kwenye kilimo. Licha ya kwamba katika sekta hii tunapata lishe, lakini katika sekta hii hii ndio tunapata nguvu kazi ya kilimo. Sekta ya mifugo ni ya pili kiuchumi baada ya sekta ya kilimo katika mkoa. Kufuatia taarifa ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, asilimia 51 ya kaya katika mkoa zikiwa ni 86.7% ya vijijini na asilimia 16.35 mijini zinamiliki mifugo kwa sababu moja au nyingine. Mkoa unayo rasilimali kubwa ya mifugo wakiwemo ng'ombe 691,258, mbuzi 196,800, kondoo 55,997, nguruwe 38,845 na kuku 513,467. Mifugo mingine ni pamoja na punda 11,643, bata 33,622, kanga 8,289, sungura 6,646, mbwa 39,477 na paka 8,604. Takwimu hizi ni zile tunazozipokea katika taarifa za kila mwezi kutoka kwenye halmashauri, lakini tunaamini kwamba yawezekana ikawa zaidi ya hicho tunachokiona hapo. Tukiangalia mchango wa sekta ya mifugo katika uchumi wa mkoa, utaona kwamba mifugo inao huo mchango wa uchumi na kujikimu kimaisha, economic and subsistence role. Ya kwanza, jamii yetu huwa inauza mifugo kwa ajili ya kupata fedha kutatua dharura mbalimbali. Lakini pili, ni chanzo cha mapato kwa wafugaji wakubwa na hata wadogo. Kama hao wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na nini, hauzi ng'ombe lakini auza maziwa, anaendelea kupata fedha zake kidogo kidogo. Lakini pia upatikanaji wa samadi kwa ajili ya kuboresha mapato ya kilimo. Lakini mifugo hiyo hiyo huchangia nguvu kazi katika kilimo kama kulima, kubeba pembejeo, kupeleka shambani, kutoa mazao shambani. Hata wengine wanakokota mikokoteni ile wanabebea maji. Kama ukienda huko bondeni, huko bonde la Rukwa, utakuta mifugo hii inatumika kufanya kazi nyingi. Tunapoizungumzia mifugo ni kama nilivyoitaja pale. Ukimkuta punda kabeba mzigo, naye yule ni mfugo. Lakini pia mifugo ni benki inayoishi, ni mobile bank. Mwingine anaye mfugo wake, badala ya fedha ile kuihifadhi, anahifadhi au anatunza mifugo yake, siku akiwa na shida anauza, hiyo ndio benki yake. Mchango mwingine ni kwenye masuala ya kijamii. Mifugo hii hutumika katika shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo kulipa mahari, kuchinja kwenye misiba, pia zawadi kwa ajili ya kupongezana kwa mambo mbalimbali. Kwa mantiki hiyo, mifugo hutumika kuunganisha jamii. Mifugo hiyo hiyo ni ajira. Mifugo imeajiri wafugaji wenyewe, wafanyabiashara ya mifugo hai, wafanyabiashara ya nyama na pia wafanyabiashara wa bidhaa zinazotokana na mifugo kama maziwa. Wengine tunajua viti moto vimeajiri watu wengi tu. Lakini pia mifugo inatoa malighafi kwa ajili ya viwanda vya nyama, ngozi na kadhalika. Kama sote tunavyofahamu, hapa tuna kiwanda cha nyama, ingawa Kinasuasua, lakini kiwanda kina hali nzuri, ila hakifanyi kazi. Mchango wa sekta za kiuchumi katika uchumi wa mkoa. Sekta hizi zinachangia 61% ya makusanyo ya halmashauri kupitia tozo mbalimbali na ushuru. Na hapa si halmashauri tu, pia serikali kuu. Sekta ya kilimo inachangia 49% ya mapato yote ya halmashauri katika mkoa. Sekta ya uvuvi inachangia kiasi cha 6% na sekta ya mifugo inachangia 5% ya makusanyo ya halmashauri. Naomba tuelewe hapo tunazungumzia halmashauri. Maliasili inachangia 1% ya mapato yote ya halmashauri. Hapo kwenye mifugo, na pia nitapenda nitegemee kupata swali hapo. Tukiangalia kwenye hili jedwali hapo ambalo limechanganua kuonyesha mchango katika mapato ya halmashauri kwa mwaka 2019-20, tumeona kiasi kilichopatikana. Hayo ni yale mapato ya moja kwa moja, direct contribution, lakini siyo ile indirect. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwenye kilimo waliweza kupata kiasi hicho cha fedha, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, maliasili, na jumla yake ni kama tunavyoiona. Lakini kama mnakumbuka nilivyoongelea kwenye sekta ya mifugo, kuna mchango mkubwa sana ambao hayupo yeyote katika nchi hii ambaye amewahi kufikiri kufanya mahesabu, kuquantify, kuweza kuupata mchango halisi wa mifugo katika jamii na taifa kwa ujumla. Kama tulivyozungumza hapa kwamba mkoa wetu kwa asilimia isiyopungua 75 tunategemea nguvu kazi ya mifugo kwenye kilimo. Hakuna aliyewahi kupiga hesabu kwamba hekta zilizotajwa pale zilizolimwa tukichukua asilimia 75 yake ni hekta ngapi, alafu tukapiga hesabu tungetumia trekta ni shilingi ngapi, hapo tungeweza kuanza kuona ule mchango wa mifugo kwenye uchumi. Kinachotajwa pale ni kidogo sana, asilimia ile 5 hiyo ya halmashauri ni tunazungumzia halmashauri tu, lakini ukipiga mahesabu ya mchango wa mifugo ni mkubwa mno, kwa sababu mkoa kama wa kwetu bila mifugo hakuna kilimo. Bila mifugo hakuna kilimo. Mwenyeji wa mkoa huu, na hata ukiangalia mikoa mingine kama Songwe na maeneo mengine Mbeya na kwingineko ambako wanategemea kutumia jembe la ng'ombe, ni kwamba bila mifugo hakuna kilimo. Hivi vitu vinategemeana sana, vinategemeana kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo na waandishi mko hapa, hata popote mtakapokuwa mnazungumzia mchango wa mifugo kwenye uchumi, ukakutana na kitu kama kile 5%, ile ni ile direct contribution, lakini indirect hakuna aliyewahi kukaa chini akapiga hesabu akaona kwamba inachangia kiasi gani. Tuje kwenye mchango wa vyombo vya habari katika uchumi wa mkoa wetu wa Rukwa. Sote tunaelewa, hata kama hatujaanza kuangalia hizo slide. Mimi sio mwanasiasa, lakini mwanasiasa bila mwanahabari kimahesabu sijui nisemeje, nikisema itakuwa mbaya. Mwanasiasa bila mwanahabari ni kama hayupo. Sekta ya habari imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta za uchumi za mkoa kama zilivyotajwa: kilimo, mifugo, uvuvi, biashara, maliasili na ushirika. Wanahabari wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa kushiriki katika matukio na ziara mbalimbali za viongozi wa kitaifa, mkoa na wilaya katika mkoa wetu, na kurusha au kuandika katika vyombo vya habari, yani redio, runinga na magazeti, yale yote ambayo viongozi watakuwa wameyaongea Wameiasa jamii au wameelimisha jamii. Vituo vya redio binafsi vya ndani ya mkoa viko mstari wa mbele kabisa katika kuchangia maendeleo ya sekta za uchumi za mkoa, na hata imefikia kujitolea muda hewani wa kurusha matangazo mbalimbali, kufikisha elimu na utaalamu kwa wananchi kwa kushirikiana na wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi. Muda huu wamekuwa wakiutoa bure. Wanahabari au waandishi wamekuwa wakishiriki katika kutoa habari za mafunzo mbalimbali ya kilimo, mifugo, uvuvi na kadhalika yanayofanyika katika mkoa. Mfano, wamekuwa wakiandika makala mbalimbali za maendeleo ya uchumi ndani ya mkoa, kushiriki katika maadhimisho ya shughuli za kiuchumi yanayofanyika ndani ya mkoa, mfano siku za wakulima kama ilivyozungumzwa, siku ya upandaji miti kimkoa, siku ya mazingira na makongamano ya uwekezaji ambayo tumekuwa tukifanya makongamano ya uwekezaji katika mkoa wetu tangu mwaka 2007. Yale makongamano ya uwekezaji yamekuwa yakisikika tukitangaza fursa za uwekezaji katika mkoa wetu kwa sababu ya waandishi wa habari. La sivyo habari hizo zingeendelea kubaki mkoa wa Rukwa. Kumbe tunahitaji fursa zile za uwekezaji za mkoa wa Rukwa zisikike katika mikoa mingine na hata nje ya nchi yetu. Lakini kwetu sisi kusema kwamba tunaweza tukusanye wananchi na kufikisha yale ambayo tunastahili kuyafikisha ni jambo gumu sana. Labda katika hili tuongeze tu kwamba naamini si wote wanaofahamu kwamba kuna muda uliotolewa bure kwa ajili ya kurusha mada za kitaalamu ili wataalamu wafahamu na waweze kuandaa mada za kurusha. Na hata ofisi yetu ya mkuu wa mkoa, kwa sababu sasa tayari tumeelewa kwamba kuna nafasi kama hiyo, hata sisi tukiona wenzetu walioko ngazi ya halmashauri kuna kitu au elimu ambayo hawajaweza kuitoa ikarushwa kwa wananchi, hata sisi tunaweza tukaandaa mada ambazo tutatumia huo muda tuliopewa ili kuweza kuelimisha wananchi. Asanteni kwa kunisikiliza.